Kata ya Mtopwa, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara nchini Tanzania. Nimependa kugombea nafasi ya uwenyekiti kwa sababu niliona mambo mengi ambayo mimi kama mwanadiaspora nilikuwa naona hayafanyiki kutokana na uongozi wetu ambao ulikuwepo madarakani. Hivyo basi, kama nitaweza kuchaguliwa na kuwa mwenyekiti wa diaspora, nina mambo mengi sana ambayo nilitamani yawepo na mimi naahidi nitatimiza. Kwa mfano, swala la elimu. Watanzania tunapokuja nchini Misri, hata kama wewe ni mwanafunzi wa Azhar, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa usomee mengine ya hayo masomo ambayo unakuja kusoma. Hapa Misri wanasema Misri ni kijiji au ni kisima cha elimu, ambapo unaweza ukasoma kompyuta, unaweza ukasoma masomo ya jamii, unaweza ukasoma masomo mbalimbali ambayo wewe unaweza ukarudi nyumbani yakakusaidia, tofauti na masomo yako mengine uliochukua. Kwa upande wa michezo, tumejaliwa kuwa na timu yetu nzuri sana hapa nchini Misri ya Watanzania, lakini timu hii imekuwa haina mwendelezo, imekuwa haina amsha amsha, na hii yote ni kwa sababu ya kutoshughulikiwa ipasavyo. Mimi kama nitachaguliwa, nitajitahidi kwanza kuikuza timu yetu, kuboresha mabonanza ambayo tunatakiwa tuwe tunayafanya. Pia nitajitahidi kutafuta wadau mbalimbali wa michezo ambao wanaweza wakaisapoti timu yetu, na pengine tukaibua hata wachezaji kutoka hapa hapa chuoni, ikawa kama ni ajira kwao. Lakini pia kwa upande wa wanawake, kuna fursa nyingi sana za akina mama ziko hapa nchini Misri, lakini tulikuwa hatuzipati kwa sababu viongozi waliokuwepo walituweka chini. Na upande wa utamaduni, mimi ni mdau wa utamaduni, lakini tulishindwa kuitangaza nchi yetu ipasavyo kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuisimamia vizuri sekta hii ya utamaduni, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe baada ya kuona mambo yanaregarega, niliamua kuanzisha kikundi cha Victoria Culture Group ili tuweze kuitangaza nchi yetu kisanaa, kitalii na kiutamaduni. Lakini pia kwa upande wa kijamii, Egypt diaspora tumekuwa tuna makundi mengi sana kiasi kwamba tunashindwa kuendelea. Hakuna mtu anaweza kuendelea akiwa peke yake. Tunapokuwa wamoja, tukashikamana, tukashirikiana, tunaweza kugundua fursa nyingi sana zilizoko hapa tulipo. Kwa mfano, nchi za wenzetu wanatafuta mpaka makontena, wanahakikisha mwanadiaspora anayetoka katika nchi ile anaporudi nyumbani anaenda kule akikuta nyumba yake imejaa, anakuta nyumba iko furnished kwa sababu ya harakati zile zinazofanywa na viongozi katika kulisimamia swala kama hilo. Na mimi kama nitachaguliwa, hili ndilo swala langu la kwanza nitakalolifanyia kazi, ili wanadiaspora mnaporudi Tanzania, pesa zenu mnazotoka nazo hapa ziwe za kuanzisha miradi, sio za kuanza kununua vijiko, kuanza kununua jiko, kuanza kutoa kupanga chumba. Iko kitu hakiwezekani jamani, na sisi tunaweza. Yako mengi sana, lakini kutokana na muda kuwa mchache, naomba niishie hapo, na naomba kura zenu wa Tanzania, na naomba ushirikiano wenu ili tuweze kuijenga diaspora imara, diaspora yenye nguvu, diaspora itakayosimama dunia nzima ikasema Egypt kweli wameweza. Asanteni sana.
Asante sana Mama Hassan.
Shabani amepata kura 18. Tumpongezeni jamani. Hongera sana. Alafu anafuatia tena mwingine.
Mwingine ni ndugu wetu Hassan Mohamed Juma amepata kura 19. Tumpongeze ndugu Hassan. Niendelee au nipozi? Naona katibu tuwekee mziki tayari, maana kuna jambo linakuja. Kwa heshima na taadhima, naomba nisome kura. Kumtangaza atamtangaza mwenyewe mshindi, lakini mimi niseme kwamba Zaituni Nasoro Abdallah amechukua kura
Kata ya Mtopwa, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara nchini Tanzania. Nimependa kugombea nafasi ya uwenyekiti kwa sababu niliona mambo mengi ambayo mimi kama mwanadiaspora nilikuwa naona hayafanyiki kutokana na uongozi wetu ambao ulikuwepo madarakani. Hivyo basi, kama nitaweza kuchaguliwa na kuwa mwenyekiti wa diaspora, nina mambo mengi sana ambayo nilitamani yawepo na mimi naahidi nitatimiza. Kwa mfano, swala la elimu. Watanzania tunapokuja nchini Misri, hata kama wewe ni mwanafunzi wa Azhar, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa usomee mengine ya hayo masomo ambayo unakuja kusoma. Hapa Misri wanasema Misri ni kijiji au ni kisima cha elimu, ambapo unaweza ukasoma kompyuta, unaweza ukasoma masomo ya jamii, unaweza ukasoma masomo mbalimbali ambayo wewe unaweza ukarudi nyumbani yakakusaidia, tofauti na masomo yako mengine uliochukua. Kwa upande wa michezo, tumejaliwa kuwa na timu yetu nzuri sana hapa nchini Misri ya Watanzania, lakini timu hii imekuwa haina mwendelezo, imekuwa haina amsha amsha, na hii yote ni kwa sababu ya kutoshughulikiwa ipasavyo. Mimi kama nitachaguliwa, nitajitahidi kwanza kuikuza timu yetu, kuboresha mabonanza ambayo tunatakiwa tuwe tunayafanya. Pia nitajitahidi kutafuta wadau mbalimbali wa michezo ambao wanaweza wakaisapoti timu yetu, na pengine tukaibua hata wachezaji kutoka hapa hapa chuoni, ikawa kama ni ajira kwao. Lakini pia kwa upande wa wanawake, kuna fursa nyingi sana za akina mama ziko hapa nchini Misri, lakini tulikuwa hatuzipati kwa sababu viongozi waliokuwepo walituweka chini. Na upande wa utamaduni, mimi ni mdau wa utamaduni, lakini tulishindwa kuitangaza nchi yetu ipasavyo kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuisimamia vizuri sekta hii ya utamaduni, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe baada ya kuona mambo yanaregarega, niliamua kuanzisha kikundi cha Victoria Culture Group ili tuweze kuitangaza nchi yetu kisanaa, kitalii na kiutamaduni. Lakini pia kwa upande wa kijamii, Egypt diaspora tumekuwa tuna makundi mengi sana kiasi kwamba tunashindwa kuendelea. Hakuna mtu anaweza kuendelea akiwa peke yake. Tunapokuwa wamoja, Tukashikamana, tukashirikiana, tunaweza kugundua fursa nyingi sana zilizoko hapa tulipo. Kwa mfano, nchi za wenzetu wanatafuta mpaka makontena, wanahakikisha mwanadiaspora anayetoka katika nchi ile anaporudi nyumbani anaenda kule akikuta nyumba yake imejaa, anakuta nyumba iko furnished kwa sababu ya harakati zile zinazofanywa na viongozi katika kulisimamia swala kama hilo. Na mimi kama nitachaguliwa, hili ndilo swala langu la kwanza nitakalolifanyia kazi, ili wanadiaspora mnaporudi Tanzania, pesa zenu mnazotoka nazo hapa ziwe za kuanzisha miradi, sio za kuanza kununua vijiko, kuanza kununua jiko, kuanza kutoa kupanga chumba. Iko kitu hakiwezekani jamani, na sisi tunaweza. Yako mengi sana, lakini kutokana na muda kuwa mchache, naomba niishie hapo, na naomba kura zenu wa Tanzania, na naomba ushirikiano wenu ili tuweze kuijenga diaspora imara, diaspora yenye nguvu, diaspora itakayosimama dunia nzima ikasema Egypt kweli wameweza. Asanteni sana.
Asante sana.